Vipi?
Shwari kaka.
Bwana, mnafuzu hatua ya makundi kwa mara ya pili mfululizo. Binafsi kama mchezaji umeipokeaje?
Binafsi kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu hapo pia kwamba tumeweza kupata ushindi katika mechi ya leo ambayo ile mechi ilikuwa ngumu sana, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia na sisi tumepambana, tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha na tunafurahi kwa ujumla.
Kuna tukio ambalo lilikuwa limetokea uwanjani pale baada ya nyinyi kupata ile penalti, lakini wachezaji walikuwa wanaonekana wametoka kwenye mchezo, lakini wewe ukapata ile penalti na ukaenda ukaipiga ukascore. Mwisho wa siku ni nini ambacho ulikuwa unakifikiria hasa kwenye kichwa chako wakati unaenda kupiga ile penalti?
Mimi kitu ambacho nilichofikiria ni kuweza kupiga penalti vizuri na kuweza kufunga kwa sababu tulikuwa tunahitaji magoli na tulikuwa tunahitaji kushinda. Kwa hiyo stage iliyofikia na tuweze kupata penalti, kwamba wenzangu waliweza kuniamini kwamba kunipa mpira niende nikapiga penalti na mimi nikajiamini nikaenda kupiga penalti.
Ulikuwa umepangwa kupiga penalti au ni wachezaji wenzako kutokana na situation ilivyokuwa?
Mara nyingi sana inakuwa hivyo kwamba situation kama hizi zikitokea kwamba wachezaji wenzangu wanapenda kuniamini kuweza kupiga hiyo penalti. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru Mungu kweli na wananiamini na mimi binafsi najiamini mpaka nikaweza kupiga penalti.
Neno la mwisho sasa kwa Watanzania na mashabiki wa Simba ambao leo ni furaha kubwa sana kwao.
Mimi napenda kuwashukuru tu wana Simba wote, wapenzi wa mpira wote wa Tanzania. Leo furaha kubwa sana, lakini mimi naomba kitu kimoja. Leo tarehe 6, lakini kwetu sisi wa Tanzania au wana Simba, si leo ndio tunauanza mwaka. Kwa hiyo tunafurahia sana, tunaufurahia mwaka. Ni jambo la kufurahia sana. Kwa hiyo nawapa salamu wote wana Simba wote, washabiki wote na Watanzania kwa ujumla.
Shukrani sana.
Asante sana.